Ni masahibu mengine ainati yanaendelea kumkumba mhubiri tata Paul Nthenge Mackenzie akiwa na wafuasi wake. Hivi leo Nthenge Mackenzie pamoja na wengine 38 walifikishwa mbele ya hakimu Nelly Chirchir na kushtakiwa makosa 17 ya dhulma dhidi ya watoto katika koti ya watoto ya Tononoka.
Mnamo tarehe tofauti kati ya mwaka 2020 na 2023 katika msitu wa Shakahola ulioko Kilifi County, mulikusudia kumtia SBB mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 14 kwa mateso kwa kumpiga na kumtandika kutumia fimbo yenye miba kwa miguu na hivyo kumjeruhi. Paul Nthenge.
Miongoni mwa mashtaka hayo ni kukiuka haki za watoto kwenye kifungu cha sheria ya katiba ya mwaka 2010. Ni kwamba Mackenzie na wenzake wanatuhumiwa kuwapiga watoto kwa miti ya miba, kutowapa elimu watoto wakiwa Shakahola na kuwanyima chakula.
Mlikusudia kumtia SBB mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 14 kwa mateso kwa kumpiga na kumtandika kutumia fimbo yenye miba kwa miguu na hivyo kumjeruhi. Paul Nthenge Mackenzie, ni kweli si kweli? Si kweli. Smart Deri mwaka.
Ombi la kuachiliwa kwa dhamana ulitolewa huku kesi ingine kusikilizwa Februari 15. Mackenzie na wenzake wanakabiliwa na makosa kueneza itikadi za uongo ya kidini kwenye msitu wa Shakahola, huku kuchangia vifo vya watu zaidi ya 400 huku miili mengine kufukuliwa. Kwenye kesi hii inayomkabili Mackenzie na wengine 38 ya kukiuka haki za watoto, hakuna aliyekubali madai hayo. Washukiwa 38 ikiwemo mhubiri matata Paul Mackenzie wameweza kufikishwa leo hii katika koti ya watoto ili kuweza kuhukumiwa makosa ya dhulma ya watoto. Kesi ingine ya Mackenzie itasikilizwa tarehe 15 mwezi wa Februari. Davidpastorword, Mtoto News, kutoka koti ya watoto ya Tononoka, kaunti ya Mombasa.